Yusufu na Mola Karima awe msharafu alipewa neema Nabiyullahi Yusufu na Mola Karima awe msharafu alipewa neema Nabiyullahi Yusufu na Mola Karima awe msharafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mpenzi mtazamaji wa Sky TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Ummatil Islam kinachokujia kila siku ya Ijumaa kuanzia mida ya saa 9 alasiri hadi saa 10 alasiri. Wiki iliyopita tulikuwa na Sheikh Salim ambapo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na swala zima la udugu. Na wiki hii tupo na Ustadhi Muhaji ambaye yeye ni shekhe wa kata ya Ndachi. Tutakuwa tukizungumzia swala zima la wema kwa wazazi wawili, kuwatendea wema wazazi wawili. Karibu sana Sheikh Muhaji, tunakukaribisha Sky TV.
Asante sana.
Hivyo mpenzi mtazamaji, na kusihi kuwa kaa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako, naitwa Fatma Waziri. Karibu sana. Karibu Sheikh.
Asante sana, asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Thumma salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa Allahul alimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadithi wa asdaqahu kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma ajirna minan nar. Thumma inna nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Al-aya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima kwa muda huu tukiwa pamoja nanyi watazamaji wetu wa Sky TV, tuko kwenye kipindi maalumu kikijitangaza kama umma wa Uislamu. Umma wa Uislamu bimaana sasa muda kuwa sisi ni umma wa Uislamu, basi yako mambo ambayo ya kujaribu kuelekezana mawili matatu kuhusiana hasa na dini yetu, lakini kuhusiana na jamii kwa ujumla, lakini kuhusiana pia vile vile na maisha yetu kwa ujumla. Ndugu zangu, kama alivyotangulia mtangazaji wetu kwamba leo tumetembelea hii Sky TV kwa ajili nipite hapa nitoe nukta kidogo kuhusiana na dini, kwa sababu tumeambiwa ad-dinu nasiha, dini ni sehemu ya kuelekezana. Unaposema nasaha, nasaha ni kuelekezana. Kwa hiyo mimi Elekeza pale ambapo nitakapokuwa napajua kidogo, mimi nami nitakuja kuelekezwa. Basi hivyo ndo dini ilivyo. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama alivyosema mtangazaji wetu ni kwamba leo tutaeleza kidogo tu kuhusiana na jambo zima la kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu, jambo la kuwatendea wema wazazi wawili si kuwalipa. Maanake kumlipa mzazi huwezi. Huwezi mzazi kumlipa malipo yake tangu sasa amekuzaa, tangu tu mama labda amebeba mimba yako miezi 9 na hivi, na mzazi wa kiume naye anasimamia familia mpaka leo umefika umri huo ulionao, kusema kumlipa mzazi, ndugu yangu, huwezi kumlipa mzazi. Utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, utaona si yake aliyoitumia kwenye jambo zima la wazazi wawili. Mwenyezi Mungu akasema, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amelazimisha, Mwenyezi Mungu amelazimisha kala, kwa maana Mungu amelazimisha kwamba jambo la kwanza alilolazimisha, nyinyi msimwabudu kitu chochote, msiabudu kitu chochote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu amelazimisha hivyo, ni lazima sisi tusiabudu kitu chochote kile ambacho si Mungu. Ni lazima uabudu Mungu aliye mmoja. Jambo la kwanza tulilolazimishwa nalo. Lakini tulilolazimishwa la pili baada ya hilo, maanake hiyo ni tauhidi sasa. Masala ya kuabudu Mungu, hayo ndo tauhidi. Na tauhidi leo mtu hatuwezi tukamhukumu kuwa Muislamu mpaka tauhidi yake tuithibitishe, atoe shahada na yale yote yanatakiwa kwenye tauhidi, ndipo hata sala zake zisi, ndipo hata vitu vingine vyote vitu vyote vinafuata tauhidi. Lakini Mungu asema baada ya hapo sasa kinachofuata ni nini? Wabil walidaini ihsana. Umemaliza ibada yako ya kumwabudu Mungu, basi na kwa wazazi wawili ihsana, ai asinu ihsana. Ukitazama kwenye tafsiri zetu, hasa tazama hata tafsiri al-Jalalaini, ndio alivyotafsiri hivyo wenyewe na Msuyuti anasema kwamba wabil walidaini ihsana, ay wabil walidaini ahsinu ihsana, na kwa wazazi wawili fanyeni wema, kufanya wema. Naona si haki iliyotumika ni ya kufanya wema, sio kwamba si haki ya malipo. Huwezi kumlipa mzazi. Ndugu mtazamaji, ni kwamba kwa mzazi wewe ni sisi ni kujitahidi tu kufanya wema. Ni kile utakachokiona. Mimi nikatafuta sukari, mimi nikatafuta unga, mimi nikatafuta chochote kitu, na uwezo mimi. Sasa ule wema sasa utategemea sasa na kipato chako. Una kipato kinaelekea kwamba wewe unaweza ukamjengea mzazi wako nyumba nzuri, mjengee, kwa sababu ule wema utategemeana na kipato. Uwezi kwamba bana wewe mimi siliwezi bana hili jambo, sisi tumezaliwa wengi. Watu wengi sana wanapoteza nafasi yao ya kuwatendea wema wazazi kwa kigezo kwamba mimi bana tumezaliwa wengi bana, itakuweje mimi nimjengee mzee nyumba bana, acha aishi tu na nyumba yake ile ya zamani. Hapana, wewe Mungu kakuneemesha hilo la kuzaliwa wengi, wala wengine vipato vyao vidogo, utajifananisha vipi na wale? Kwa hiyo Mungu anasema kwamba wabilwalidaini ihsana, sio kwamba wabilwalidaini jazaa. Hatuwezi kumlipa mzazi, Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kuwafanyia wema wazazi ni jambo la lazima, kama ilivyo tauhidi leo. Maana yake kwamba ilivyo tauhidi leo, mtu ni lazima, Muislamu lazima atoe shahada na nini ili ahukumiwe ni Muislamu, kwa sababu hata utaona hata haya maneno yalivyokuja, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Unaona hata atifu yenyewe imekuja kwa wao. Atifu ikija kwa wao ni ya mutlaqul jamu. Mutlaqul jamu maana yake kwamba lile la kwanza kama ni la lazima, Na hili la pili nalo ni la lazima.
Naam.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na hasa kuwa Muislamu pia, jambo la kuwatendea wema alihitaji sana dini, kwa sababu wapo huko watu wanatazama ambao sio Waislamu. Kwa jambo kila mmoja ana mzazi. Kwa hiyo mzazi, ndugu yangu Muislamu na usakuwa Muislamu, jambo la mzazi ni kumfanyia wema. Unaona Mungu ametupunguzia kazi. Mungu anatupenda kwa sababu angesema tuweze kulipa, she tutaweza kulipa? Akasema tu ihsana, wema. Kwa maana yake ni kwamba ala, una uwezo wa kununua viazi kisado kwa kila wiki, uwezo wako ndo ulipo, basi ihsana. Uwezo wako wewe unaweza kununua sabuni kwa kila wiki mbili, mwenyewe ukasafirisha wiki zikaenda sabuni, basi ihsana. Uwezo wako wewe upo wa kuweza kumjengea nyumba mzee na ukamwekea na TV kama hivi anatizama tazama maisha na nini, uwezo wako huo upo, fanya. Kwa ndugu zangu, jambo la kumfanyia wema wazazi, kwanza lazima watu wafahamu, si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Maanake kitu kikiachwa hivyo, maanake kinyume chake tunapata madhambi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uone kwamba siku moja, hadithi ndefu kabisa ya Ibn Mas'ud asema, siku moja nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia, Ibn Mas'ud anasema, ayul amal ahabbu ila Allah. Ibn Mas'ud alimuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ni amali gani inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu? Mtume ameulizwa, lakini mtume kwa sababu alikuwa mwenzetu ni la yantiku anil hawa, alikuwa anatizama, anajua huyu alivyokuja hivi ni mjibu jawabu gani. Anajua kabisa huyu amekuja kulenga habari ya wazazi, huyu amekuja kulenga habari ya hija, huyu amekuja kulenga habari ya sala. Sasa huyu bwana mtume alimfahamu kwamba anachokitafuta ni habari ya wazazi, akamwambia ni amali gani iliyo bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qultu, mtume akasema, qala as-salatu liwaqtiha. Mtume akamjibu Ibn Mas'ud akamwambia ni sala kuisali kwa muda wake. Hakuna amali iliyo mzuri kama sala kuisali kwa muda wake. Fika la asiri, habari ya kuchelewesha chelewesha sala si nzuri. Lakini Ibn Mas'ud alikuwa hajalenga sana. Qultu thumma ayu. Ibn Mas'ud asema, nikasema kisha amali gani inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Tukiacha sala kwa wakati wake, amali gani ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi? Qal, Mtume akasema birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Unaona, kuwatendea wema wazazi wawili namna nafasi yake ilivyo kubwa. Alipoambiwa hivi Ibn Mas'ud, na ndo shabaha yake na ndo kitu alichokuwa anakitafuta, hakuendelea tena kuuliza. Kwa ndugu zangu, utaona kuwatendea wema wazazi wawili, ndugu zangu, namna gani Uislamu ulivyoupa nafasi kubwa kabisa. Leo utaona mtu anaishi lakini ajui wazazi wake wameamkaje, maskini ya Mungu. Unaona mtu mwingine anaishi tu vizuri, unamuona mjini wapi wapi, lakini mashallah ukitazama mzazi wake hafanani. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, tujitahidini sana jambo la kuwatendea wema wazazi wawili.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Sasa hapa sasa aliposema waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, Mungu akaendelea mbele, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma fa au kilahuma fala takul lahuma uffin. Naona tunaambiwa hapa sasa tunaelekezwa adabu sasa, adabu sasa wakati utakapokuwa uko na wazazi wawili. Sio kupeleka tu mizigo labda ikawa ndo sababu sana ya msingi. Unapeleka tu unga ikawa basi wewe. Kwa hiyo hata basi sasa hata yale matangamano naye tena inakuwa ni taabu. Unamjibu tena majibu unayotaka wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakaa kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamlipia kodi. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda unampelekea mahindi. Hapana. Adabu sasa, unaona Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha adabu sasa, ili ule wema wetu uwe na faida.
Ili ule wema wetu sasa ubaki kwamba wema. Mungu sasa anatufundisha adabu sasa. Mungu anasema imma yablughanna indakal kibara ahaduma au kilauma fala takul lahuma uffin. Jambo la kwanza, imma asema wenyewe imma ni kwa maana ya idha, yani kwamba basi atakapofikiria yuko mbea zako akaufikiria utu uzima. Idha, imma ni kwa maana ya idha, atakapofikiria yani yuko mbea zako yule mzazi sasa, si ndivyo? Uko naye, bimaana uko maeneo naye, unaishi naye, yule mzazi amefikiria utu uzima, au wote sasa wazazi wawili uko nao pale wamefikiria utu uzima. Ambia utu uzima naamini ni miaka 70, 80 na kuendelea, wamefikiria utu uzima. Adabu sasa ya kuishi nao ili ule wema uwe na faida. Fala takul lahuma uffi. Mungu asema hivyo kwamba usiseme kuwaambia wao na kereka, yani kuna jambo linakuudhi. Mungu alijua mtu akashakuwa mtu mzima, akili zinarudi utotoni. Sasa utakapokuwa unaishi na mzazi wako pale, anajua tu kwamba kuna jambo litatokea, kwamba anaweza akakwambia bwana, mimi leo nataka samaki. Umeleta samaki, kaleta samaki wakavu mathalan.
Naam.
Umebebelea samaki wa 12,000.
Naam.
Mashallah. Juhudi. Nafika nyumbani mzazi, mimi samaki sitakagi haya makambara haya mimi. Haya makambara mimi sitaki, mimi nataka samaki wale wabichi bana. Mke wako aje anitengenezee hapa. Samaki wa 12,000 wale umenunua mapande, maskini ya Mungu. Unarudishwa na samaki wale hawafai manake. Sasa pale lazima ukereke. Sasa Mungu ndo anasema fala takul lahuma uf. Usimwambie mzazi na kereka.
Naam, naam.
Kwamba bana mzee nao unasumbua watu bana. Mzee bwana nao wewe unasema basi. Hivyo ukisema hivyo unaharibu. Wewe unasema watu hawajaharibu hela zao. Ukisema hivyo umeharibu ule wema. Kwa ule wema unatakiwa upaliliwe vizuri. Yaani moja katika palizi, moja katika maandalizi ya wema ili uwe ni wema sahihi ni hivyo, usiwe na maneno mabaya. Fala takul lahuma uffin.
Naam.
Mzazi naamini mtu akiwa na miaka 80, mheshimiwa mtangazaji, unajua mtu akiwa na miaka 80
Naam. Anakuwa mtoto kabisa.
anakuwa ni kama mtoto kabisa. Unamfanyia hiki hataki, unamfanyia hiki hataki.
Hataki.
Naamini mtangazaji wangu naye anafahamu hivi. Sasa Mungu anatufundisha adabu sasa. Adabu sasa ili ule wema sasa ufae. Umemweka pale ndani mashallah vizuri. Kuna yako ambayo yatakuwa yanatokea tokea. Sasa Mungu ndo anasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduma au kilauma fala takul lahuma uffin wala tanharuma. Usiwaambie wazazi wawili mimi nakereka. Wala tanharuma, wala usiwakemelee wazazi. Mzazi ndiye wangu, utakuta mtu mwingine mzazi wake, mzee nanyi mnasumbua sumbua watu. Mashallah, ni hatari kabisa hiyo. Hiyo ni hatari shekhi.
Mtihani.
Mtihani. Wazee nao manake kwa kikawaida ndugu mtazamaji wetu, kwanza ufahamu mzazi akoseagi.
Naam.
Mheshimiwa mtangazaji, hata kama amekuwa yani kuna mazingira yapo kweli ni mzee, wazee wengine nao na wakati mwingine mtihani, lakini wewe weka tu kwamba mzazi hakoseagi mzazi hata siku moja.
Naam, naam. Na unaweza ukaona kweli hapa kakosea na mwenyewe anajua pakakosea.
Akakosea.
Naam.
Lakini sasa mzazi huwa akosea. Ukisema mzazi amekosea unaharibu, ndio hiyo wala tanharu umma. Si lazima ukereke bwana. Mzee bwana, kwa nini? Kwa nini mzee? Kwa nini mzee unakojoa hapa? Vitu vya aina hiyo viko vya mazingira ya aina hiyo.
Naam.
Sasa mzazi Mungu amesema fala tanharuma, usimkemelee mzazi. Wa kullahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri tu. Sasa mzee, hapa kuna hili, wewe unatizama hapa, wewe unakanyaga hapa. Ukitaka kwenda uani wewe unakanyaga hapa mara moja. Au kama ukitaka kwenda uani unaniita tu, mbona niko hapa.
Naam.
Kabla hujafika sema wazee wanakojoa Sijini. Kuna watu wa aina hiyo shekhe, ni hatari. Unamwambia tu maneno mazuri, unamuita mzee, unamuita hata mjukuu wako, si huyu hapa. Wakul lahuma qawlan karima. Wazee wetu hawana neno, hawana taabu kabisa, wakikaa tu siku ngapi mwenyewe anaenda zake. Sasa sio kama umemtengenezea kitu huko nyumbani, umeenda sasa ukakuta kioo sasa kimepigwa cha dirisha, ndio hivyo sasa. Unaona hamna ulinzi bwana. Hapana, unaharibu. Wakul lahuma qawlan karima. Kwa ndugu zangu, kikubwa kabisa kwa wazazi wawili sisi ni kuwa chini. Huna nafasi wewe ya kuwa juu. Waqfidh lahuma janaa dhulli min arrahma. Unaona Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba yani kwamba moja, yani hii ni katika adabu, kama tulivyosema adabu, ili wema uwe una faida. Kwanza kabisa usimkemelee mzazi.
Naam.
Sasa sisi kule kwenye sheria tunaambiwa kama kukemelea umeambiwa ni vibaya, kupiga ndio vibaya zaidi.
Naam.
Mheshimiwa mtangazaji, kuna watu wanapiga makofi wazazi wao. Uliwahi kushuhudia hiyo?
Subhanallah. Mtihani.
Ni hatari sana. Ni hatari. Usifike huko. Huko ni mbali mno. Kama kumkemelea tu mzazi, kama kusema mimi nakereka, unakatazwa na Mungu. Sheria inakuka, Mungu anakukataza. Je, kumpiga? Piga ni jambo kubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo hizo ni adabu za kuishi na wazazi. Kwanza unamsogelea mzazi, usimwambie maneno mabaya, wakul lahuma qawlan karima, Mwenyezi Mungu ndo alivyosema. Lakini wakhfadh lahuma janaa dhulli min arrahma, wainamishie ubawa wa huruma, ubawa wa udhalili kwa kuwafanyia huruma. Yani imefananizwa ni kama mtu ana bawa mbili. Sasa maana yake ni kwamba onesha wewe huruma kwa wazazi wawili. Waqul rabbi irhamhuma. Sio kwamba vile vitu unapeleka tu, vile vitu unapeleka tu, nilileta juzi. Mchele hamjauona? Sabuni hamjaiona?
Umekasirika.
Haya, mkae siku 30.
Kama masimango vile.
Kama masimango vile, kama masimango.
Unakuwa unamsimanga mzazi.
Sasa mzazi tena unawapangia na siku wazee tena.
Japo kweli unatoa wewe pesa, lakini wewe ni mzazi wako. Naam.
Sasa si mtihani huo. Mtu mwingine wana naambia mle mtumie mchele huo ndani ya mwezi, nasema sitaki kelele. Hapana, hapo unakosea. Mungu anasema wakhfidh lahuma janaa dhulli minar rahma, wainamishia wao ubawa wa udhalili kwa kuwafanyia huruma. Basi jamani, kwa hivyo iko kidogo kimepatikana mama, tuombe Mungu tena inshallah. Nyie tumieni, lakini tuombe Mungu tena. Siku mbili tatu Mwenyezi Mungu akitujalia, basi tena mtamtuma fulani akachukua pale kwenye basi fulani au hivyo. Jamani, ndio hivyo, tuombe Mungu. Yaani unaonesha huruma kwa wazazi. Hivyo mzazi kilichoko pale ni lazima atakuombea Mungu. Lakini unatoa kitu alafu baadaye kina maneno, baadaye kina mazimango, baadaye kina masharti, basi ule wema unakuwa ule wema tena si wema. Jambo jingine la mwisho la kuwaombea Mungu wazazi, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
So, naam.
Jambo jingine la mwisho katika adabu ambazo zilizoelekezwa kwenye aya hii, basi jambo la mwisho kabisa ni kuwaombea Mungu wazazi. Wa qul rabbi irhamhuma, ewe Mola wangu wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kwa sababu kama kafu hiyo ni ya sababia, kama kwa sababu rabbayani saghira, wamenilea mimi aliyekuwa mimi ningali mdogo.
Naam.
Wahurumie ya Rabbi, wahurumie haya wanayofanya, wahurumie wazazi wangu. Kuwaombea Mungu wazazi yale yaliyo mazuri. Unaona, hizo ni adabu ambazo tumeelekezwa ili wema wetu uwe na faida, ili wema wetu uwe sasa ni wema, lazima uwe ndani yake kufata taratibu za adabu hizo inshallah.
Naam.
Mheshimiwa mtangazaji, naamini hayo ndo watu tunafeli sana wakati mwingine.
Ni kweli mtihani.
Mtu anatuma kitu lakini ndani yake kina mazimango, mtu anajengea wazazi nyumba ndani yake ina masharti. Yaani ule wema anaona amefanya kwa watu, lakini ndani yake kuna mambo mabaya ambayo yanatoka.
Anakuwa hajaridhia katika nafsi yake.
Hajaridhia sasa kwa sababu tu sasa na watu wanamsimanga na nini amelifanya lile jambo. Lakini mtu asema lakini mzee wangu bwana ana tabu. Hayo ni makosa.
Ni kweli.
Usishtaki madhaifu ya mzee wako ya baba yako kwa mtu mwingine.
Naam.
Yule ndo baba yako, yale madhaifu yafiche wewe. Kwa ndugu zangu, jambo la wazazi wawili ni ibada hii, ni ibada la kuwafanyia wema wazazi wawili, ni ibada ambayo ni ibada kubwa kabisa ambayo tusifeli. Sasa tuombeane Mungu tusifeli.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ridhallahi fi ridhal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona Mtume anasema radhi za Mungu ziko katika radhi za kuwaridhisha wazazi wawili.
Za wazazi.
Yaani ukitaka Mungu akuridhie, wewe waridhishe wazazi wawili tu, jambo limeisha.
Naam.
Sasa kafanya ibada nyingi, mutaabadi kweli, msikiti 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 na wewe, lakini wazazi wawili wanalalamika, bado kule unawaudhi wazazi, bado hautokuwa wewe kwenye radhi za Mungu.
Naam. Naam.
Unaona?
Naam. Naam.
Na ni sala gani hiyo? Sala gani? Kwa sababu Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Naam.
Sala inakataza mabaya na mambo yenye kuchukiwa. Sasa moja katika mabaya si kuwatendea wema wazazi wawili.
Naam.
Sasa inakuwaje mtu anafanya ibada alafu anawaudhi wazazi? Ni sala ya aina gani? Itakuwa sio sala ambayo hakika.
Aisee.
Kwa hiyo Mtume asema ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zi katika kuwaridhisha wazazi wawili. Wa sukhtullah fi sukhtil walidaini, na machukivu ya Mwenyezi Mungu ya katika kuwachukiza wazazi wawili. Ukiwakera tu watu, lugha fupi, wakiwakera tu wazazi, shekhe umemkera na Mungu.
Naam.
Ndio mtu anatafuta nani amemroga kwenye kazi zake.
Ni kweli.
Sitaona.
Lakini kumbe maneno ya wazazi yanakuwa ndo sababu.
Naam.
Lakini pia Shekhe, umezungumzia swala la kuwatendea wema wazazi wawili.
Naam.
Lakini pia tukiangalia unaweza kukuta mtu ana uwezo vizuri, ana maisha mazuri, lakini sasa kufanya ihsani kama ulivyosema kwa wazazi wawili ni mtihani, na mtu inakuwa anajua kwamba wale ni wazazi wangu, wanajua hali zake zipoje.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Labda mzazi wangu leo hana chakula, atakiwa amnunulie chakula, amwekee ndani mzazi apate kula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapo nini hukumu yake? Ikitokea mtu ana uwezo kama hivyo, lakini kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili kwake ni mtihani.
Huyo mtu tunataka tumuombee tu Mungu, sababu hatuwezi tukamhukumu.
Takiwa tumfanyie. Naam.
Tumuombee Mungu. Kama hivi chaneli zetu hivi tunajaribu darsa kidogo, anaweza akapita akatizama TV yetu hii akakutana au darsa mbalimbali akaona labda kumbe yala ninayofanya ni makosa.
Naam.
Hatuwezi tukamhukumu mtu mara moja, tumfikishie kwanza dawa.
Naam.
Kama hivi apewa darsa umuhimu wa wazazi.
Anatakiwa apewe darsa.
Ni watu wengine hawatambui.
Naam.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo machukizo ya Mwenyezi Mungu yako kwenye kuwachukiza wazazi. Ukimchukiza tu mzazi basi umemchukiza Mungu. Ndio utaona mtu mwingine alikuwa na shughuli zake tu nzuri, ana mambo yake tu mazuri, mara tunamuona anashuka hata kiuchumi, mara tunamuona mtu ana huyu bwana vipi, mbona mtaani hapa alikuwa anaenda mbele, watu wanauza huyu bwana ana radhi za wazazi.
Naam. Naam. Kumbe ni radhi za wazazi.
Maana ukikosa radhi za wazazi ndio umekosa radhi za Mungu.
Naam.
Hapo tu kidogo tu ukikosa tu radhi za wazazi ndio umekosa radhi za Mungu. Sasa ukikosa radhi za Mungu, Mungu kuridhiwa, maana kuridhiwa ni kukubaliwa.
Naam.
Maana ya kuridhiwa ni neno la Kiarabu. Radhi ni nini? Maana yake ni kukubaliwa. Sasa kama haujakubaliwa na Mungu tena hapo kuna jambo tena.
Hapo kuna mtihani.
Kwa hiyo kikubwa jambo la wazazi ni jambo ambalo, yani ni jambo ambalo la kutizama kwa karibu sana. Panaelezwa kwamba mtu ajilazimishe sana kuwafanyia wema wazazi wawili na kuwatii wazazi wawili na kuinamisha ubawa kwa wazazi wawili na kuwatanguliza katika kuwafanyia wema wazazi, kuwafanyia wema. Yani kabla anaambiwa kwamba kabla hata ya familia yako na kabla pia ya watoto wako. Hapa si ndo mtihani kwamba mzazi mimi nijue kule kijijini amekula kabla familia yangu mimi sijajua leo imekula nini.
Hapo ni mtihani. Kabla ya watoto. Naam.
Mheshimiwa mtangazaji, unaonaje?
Lakini Shekhe, hapo tunaweza tukazungumzia labda kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya sababu ambazo zinapelekea labda unakuta mtu anakuwa kama hivyo ana uwezo, lakini kumsaidia mzazi wake ni mtihani.
Ndio.
Aidha kunakuwa kuna mitafaruku katika familia, Sasa hapo kuna miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea labda mtu kutokuwa na mapenzi na wazazi wake wawili, miongoni mwa hivyo vitu labda ni vitu gani?
Ndo kama hivyo, kuna mtu mwingine yupo anaweza akawa mathalan
Naam.
jambo fulani ambalo watu wanafeli sana. Naweza akawa mama sisi tukazaliwa labda pale nyumbani mzazi wetu labda alikuwa na wake wawili au watatu.
Hapo ndo mtihani.
Sasa labda mama yetu labda aliachika.
Naam, naam.
Au alifariki.
Naam.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba mama yake mzazi wa yule bwana hayupo pale kwenye ile familia.
Hapo ndo ninapoanzia.
Sasa mtu na huku alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia kipato, anapeleka bwana, wale walitunyanyasa sana wakati wanatulea. Wale mama zangu mimi sina hamu nao, lakini wamekulea wakati huo, fikiri wamekulea. Mama zangu bwana mimi walikuwa wanatutesa sana. Kwanza mimi pale hata mama yangu hayupo. Lakini ufikiri yule ni baba yako, unamfanyia hivi ni baba yako.
Naam.
Kwa hiyo watu wengi sana wanafeli eneo hili kwa kutizama labda kuna madhaifu yalitokea labda kupitia mzazi wa kiume.
Naam.
Yaani wewe kwenye kumfanyia wema haitakiwi kutizama madhaifu ya baba yako.
Naam.
Kwa hiyo watu wengi sana anashindwa kumfanyia wema baba yake kwa kinini? Kwa kisingizio kwamba mama yangu bwana hayupo pale.
Pale kuna mama mdogo au labda kuna mama mkubwa.
Kule kina mama mdogo walitutesa wale. Lakini yale hayahusu.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kufanya ihsani.
Wewe fanya wema tu bana, wewe fanya, wewe yule ni baba yako, yale madhaifu yake yale wewe yasiyo ni sababu ya wewe kukuzuia.
Naam.
Kwa watu wengi sana wanakuwa ni moja katika vikwazo watu wana nini, wanashindwa kuwafanyia wema wazazi wao wawili, moja wapo katika hayo.
Naam.
Kwa hiyo kuwafanyia wema wazazi ambiwa kwamba ni jambo ambalo ni la lazima kuwafanyia wema, kuwatanguliza, watangulize basi ala nafsika wa ala ahlika wa auladika. Lakini wakati unawafanyia wema min ghairi minnatin alaihima lahu, pasi na kuwasembulia.
Pasi na kutoa maneno machafu.
Yani kuwasembulia, ndugu mtangazaji, ni kule kwamba Mungu asema la tabtulu sadakatikum bil manni wal adha.
Naam.
Yani manni ni nini? Kusembulia. Mimi bwana nimewapa mara ngapi bwana? Bila mimi hata hiyo nyumba bila mimi hata hiyo pikipiki mzee usingekuwa nayo.
Asingepata. Iko chakula asingepata.
Mani hiyo ni kusembulia.
Naam.
Bila mimi. Sasa leo nimechelewa tu bila mimi. Wewe muombe radhi tu kwamba leo nimechelewa kidogo mzee kutuma hiyo hela ya mafuta, ulikuwa nataka muende kuzika au muende kwenye dua au kwenye nini, nimechelewa kidogo.
Naam.
Usimwambie kwamba hata hiyo pikipiki nimenunua mwenyewe. Pikipiki yenyewe nimenunua mwenyewe, haya mafuta tu nishinde. Hapo unaharibu. Unaona? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mtu awafanyie wema wazazi wawili min ghairi minnatin alaiha, min ghairi minnatin alaihima lahu wala listithqali lahuma, wafanyie wema bila kuwafanyia uzito. Kumfanyia wema mzazi wewe ni lazima. Istithqali ni nini? Yaani picha yake.
Mm.
Picha yake mathalan ni mtu ana mashamba. Tuchukulie mashamba. Kule mashambani kuna watu wanaenda kuvuna.
Naam.
Wanaenda wanatengeneza kambi, wanaendelea na kuvuna.
Mm.
Sasa ukaona mtu wa kuwasimamia hawa vibarua wangu ni nani? Ni baba yangu au mama.
Au mama. Naam.
Na wewe ukamtengenezea kiturubai chake pale, ukamtoa kijijini ukamtengenezea kitu. Mama bwana, nyinyi ndio mnatumia wakati mwingine una vigezo vya aina.
Mm.
Wakati mwingine si ndio nawanunulia mimi nini sukari kupitia hivi, si bora ukakae kule tu, ukakae kule uwasimamie wale. Baba anaenda kulala shambani, mama yako anakwenda kulala shambani. Kwa sababu gani? Kwa kigezo cha kwamba wewe unamnunulia nini? Sukari, unamnunulia nguo, unamnunulia unga.
Nanunulia unga.
Hizi maana hizi ndio zinawafaa nyinyi. Yako maneno ya hivyo sio mtangazaji. Haya sio istithqal, usimfanyie mzazi. Unapomfanyia wema mzazi, usimfanyie hivyo, mbona tena anageuka na yeye anakuwa kibarua anaenda kulala shambani?
Naam.
Mbona tena mzazi wako anakuwa mlinzi wa mali zako? Na watu wengine wameweka hata wazazi wao walinzi. Mwae kuona hiyo?
Naam, ni kweli.
Yaani mzazi wake ndio mlinzi kabisa hapa nyumbani, yeye amelala ndani, mzazi wake ndio. Ni ajabu kabisa, inna lillahi wa inna.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo ni msiba. Kwa hiyo wanasema unapomfanyia wema min ghairi minnatin alaihi ma lahu wala listithqali lahum. Istithqali naamini umeielewa, mfano wake ni huo mdogo tu. Mzazi unamweka anakuwa ni msimamizi wa yale majukumu yako, kisa kwamba unamleteaga unga? Hapana.
Unampa matumizi.
Unampa matumizi basi ndio zinawafaa nyinyi ndio. Hapana. Ndugu zangu watazamaji, kwa kweli lazima tuwe na utaratibu mzuri kabisa wa kuwasaidia wazazi bila ya kuwafanyia uzito, wa hadi ajat ima ilaihim, na bila kule kuhesabu haja zao kwa yeye.
Naam.
Kwamba mimi bana, unasema nikununulie simu lakini nyumba nimekujengea. Unaanza kuhesabu, juzi nilileta maharage, juzi ile nilileta pikipiki, sisi nilileta nini.
Pikipiki nimekununulia.
Unahesabu, unahesabu, jamani jamani, na hii simu tena ninunue mimi, mbona mwambie hata Mwajuma anunue?
Mtihani. Naam.
Usifanye hivyo. Wewe sema tu kama sijakaa sawa, mimi nitanunua tu hiyo simu.
Naam, shukran. Mpenzi mtazamaji wa Sky TV, tupo hapa na mada yetu imetaraddad kabisa. Sheikh Muhaji katupa darasa zuri sana kwa siku ya leo, mimi nimelipenda kwa upande wangu. Hivyo mpenzi mtazamaji, nakusihi endelea kuwa nami. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni UMMAT ISLAM ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 10 alasiri. Twende mapumziko mafupi kidogo, kisha tutarejea tena kwa ajili ya kuendelea na mada yetu ambayo inahusiana na kuwatendea wema wazazi wawili.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Sky TV, tuendelee na mada yetu ambayo tangia mwanzo wa kipindi tumekuwa tukizungumzia masala kuhusiana na kuwatendea wema wazazi wawili. Sheikh katuelezea hapa kwa nini tuwatendee wema wazazi wawili na fadhila zinazopatikana kutokana na kuwatendea wazazi wawili. Hivyo tunaendelea na mada yetu Sheikh, karibu tuendelee.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyoeleza maneno marefu kabisa, hadithi aya tumezieleza zinazohusiana na ubora hasa wa kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu, jambo la kuwatendea wema wazazi wawili lina faida kubwa sana. Kwanza ni mtaji. Taona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sarrahu ayumadda lahu fi umri wa yuzada lahu fi rizqi falyubirra walidai waliyasil rahima, ila ambaye kunamfurahisha yeye ayumadda lahu fi umri, yani kuneemeshwa yeye katika umri wake. Moja katika tafsiri, yule ambaye kumemfurahisha yeye Aneemeshwe kwenye umri wake, umri wake uwe na neema. Hapo arefushiwe umri wake, lakini maana yake halisi kurefushiwa yani ni umri uwe na baraka. Sababu mtu ulipoandikiwa miaka 10 ya kuishi ni hiyo hiyo.
Naam.
Sasa maana yake ya hii hadithi ni nini? Tafsiri yake ni kwamba umri wako kurefuka kwa maana ya kwamba yani umri uwe na baraka. Sasa Mtume anasema yule ambaye amependa ayumadda lahu fi umri, apewe neema, aneemeshwe kwenye umri wake, wa yuzada lahu fi rizqi, na azidishiwe riziki yake iwe na baraka, basi ni awafanyie wema wazazi wake wawili. Unaona, kuwafanyia wema wazazi wawili ndugu zangu ni mtaji huu, kwamba mtaji wako unakuwa una baraka. Bwana anafanikiwa huyu bwana tunamwaga nini bidhaa sawa na mimi na yeye, yeye anaenda mbele mwenzetu, ni wapi mwenzetu amefika? Lakini hujui yeye anaishi vipi na wazazi wake wawili, na wewe nao unaishi vipi na wazazi wake wawili.
Naam.
Sasa dawa fupi tu ya kazi, dawa fupi tu ya mtaji ya hizi shughuli tulizo nazo, ukitaka tu mtaji wako ukue, Mtume ameelekeza yule ambaye anayependa, yani aneemeshwe yeye katika umri wake, basi anazidishiwe yeye baraka kwenye riziki zake. Mtume anasema ni wafanyie wema wazazi wawili. Jambo dogo sana. Inshallah ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuwafanyia wema wazazi wawili, na hasa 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 kama nilivyosema, nimesema kwamba mtu asitizame madhaifu ya baba yake.
Amin. Amin.
Yes. Wazazi ni wanadamu, anaweza akakufanyia jambo ukaona huyu mzee sasa kweli amenikwaza, lakini mwanzo nimesema mzazi akoseagi shekhe.
Naam.
Usilipize pale ambapo ulipokuwa unataka kuwafanyia wema. Unaona haya zimesema ni kuwafanyia wema tu, haijasema ila atakapokufanyia ubaya usimfanyie wema. Haya zimekuwa ni mutlak tu, mwafanyie wema wazazi wawili. Asini sana wazazi wawili wafanyie wema, wafanyie wema wa bilwalidaini ihsana, wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana, amalatu ummu Qur'an wa wada'atu Qur'an. Kwa aya nyingine inasema Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie wema. Akataja kazi waliofanya wale wazazi, amalatu, wamembebea mimba Qur'an kwa tabu na wakamzaa kwa tabu. Naamini mnafahamu nyinyi, mama zetu nyinyi mnafahamu mimba tabu zake, lakini ni kwa tabu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaona hapa Mungu hajasema ila atakapokuudhi, ila atakapokuwa huyo mzazi ni mbaya, kuonesha kwamba mzazi hawagi mbaya, ni yale ya kaka ya kawaida asemehewe tu.
Naam.
Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni wenye kuwatendea wema wazazi wawili.
Amin.
Ndugu zangu, kama tulivyosema mwanzo, kubwa nukta yetu ni kuwafanyia wema wazazi wawili.
Naam.
Hatujasema kwamba lazima ujikalifishe ukakope mikopo ukamjengee mzazi wako nyumba nyumbani, kijijini au wapi.
Naam.
Haina maana hiyo. Wema utaendana na kipato chako. Na yeye mzazi anajua mwanangu kule anacho, lakini mzazi pia anajua mwanangu kule naye bado mambo yake hajakaa sawa.
Anacho au hana.
Si wazazi wetu wanakuja kila siku kutuona mazingira yetu tunavyoishi.
Naam.
Kwa mzazi hawezi kung'ang'ania tu kwamba bana nijengee nyumba, kwa sababu wewe mwenyewe anaona wewe mazingira yako bado, lakini mazingira yakikaa vizuri, wewe mwenyewe tu ili jambo linakusuta watu wanasema. Kwa hiyo wema, tunaposema wema, wema utaendana na kipato chako. Kwa hiyo tujitahidini sana na tuombeane Mungu sana, tuwafanyie wema wazazi wawili. Lakini kama nilivyosema, ndani ya kuwafanyia wema lazima kuna kanuni zile yale ambayo ili wema wetu ufae. Tumesema kwamba lazima mzazi tusiwakemelee wazazi. Naelewa bwana. Wazazi tusiwaambie kwamba nakereka, tuseme maneno yaliyo mazuri kwa wazazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu inshallah ndugu zetu hawa wa TV yetu hii ambao wameamua kutoa kipindi hiki kwa ajili ya watu wanafikishiwa maneno mawili matatu yanayohusiana na dini, Mwenyezi Mungu tunakuomba watengenezee mambo yao, wakidhie haja zao na haja mbalimbali, yale ambayo unayafahamu na yale ambayo huyafahamu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu inshallah uwatengenezee mambo yao.
Amin.
Lakini sisi nasi Mwenyezi Mungu tukuombe utuondolee mabaya kwa haya ambayo tunayafanya madogo madogo, basi yale ambayo mabaya yanatuelekea, ya Rabbi tunakuomba utukinge nayo, utuondolee nayo mabaya. Lakini ya Rabbi tunakuomba wazazi wetu hapo wametangulia mbele ya haki, kwa baraka tunachokifanya hiki kidogo hivyo, basi Mwenyezi Mungu kwa manufaa yanayopatikana, ya Rabbi tunakuomba wapelekee thawabu zao, bila kuwasahau mashaka zetu wote waliofanya kazi ya kutufundisha dini, leo hawapo wengine. Ya Rabbi tunakuomba kwa kidogo tunachokifanya hiki, ya Rabbi wasamehe makosa yao kama yapo mema tunafahamu yapo, basi yazidi iwe ni ziada kwenye mizani zao, bila kumsahau Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, Sheikhuna wa Murabbina, na mashekhe wengine wote inshallah. Mpaka hapa mimi ndugu mtangazaji niseme wassalamu alaikum wal afa minkum wal kamalu lillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Sky TV, na imani utakuwa umepata darsa nzuri na umepata dawa ya nafsi. Wenyewe wanasema dawa ya nafsi umeipata. Kwa ambaye amekuwa akitufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na imani atakuwa kajifunza kitu kizuri sana. Leo Ustadhi Muhaji hapa amekuja kutuchangamsha kidogo, kutupa darsa.
Amina inshallah.
Yaani dawa ya nafsi kabisa imeingia mpaka katika damu hiyo.
Amina inshallah.
Nashukuru sana Sheikh. Tunakukaribisha tena katika kipindi chetu.
Amina inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Sky TV, tufuatilie kupitia Azam TV channel namba 22 upande wa Other Channel, lakini pia Star Times tunapatikana channel namba 111 kwa Dodoma pekee. Hivyo usikose kujiunga nami kipindi kijacho. Karibu sana, ulikuwa nami mtangazaji wako, naitwa Fatma Waziri. Shukran.